Kundi la pili la wanafunzi wa shule ya Ahmes Sekondari Bagamoyo na kampasi ya Ahmes Mbweni wapatao zaidi ya 85 wameondoka leo nchini Tanzania kuelekea Afrika ya Kusini kuungana na wenzao zaidi ya 80 na kushiriki kwa pamoja katika ziara ya kimasomo nchini humo. Kabla ya safari yao, wanafunzi hao walipata mwongozo wa safari kutoka kwa mwalimu wa shule hiyo na mkurugenzi wa taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel.
Usisite kuiwakilisha. Communicate. Kama kuna changamoto yoyote, make sure unazungumza. Kama unashindwa kumfikia staff moja kwa moja, nenda kwa wale viongozi wale ambao ni representative, watachukua mawazo yenu, watayapeleka. Kikubwa tunatamani muende mfurahie hii safari na mrudi mcreate memories. Tunaelewana vizuri eh? Sisi tunatakia kila la heri.
Atakuuliza mtu wa immigration, unaenda wapi? Lete passport, lete boarding pass, ili ajiridhishe na unakokwenda. Kwa hiyo ukifika pale, epuka kuombwa document umeishaiweka kwenye begi. Hapana. Ukiombwa na mtu wa immigration document, weka pale, atakuangalia, anakuuliza maswali yake, you scan, you go. Swala la security, safari mtaongozwa na walimu, lakini nchi zina taratibu zake. Security control is everything. Asikwambie mtu wa immigration ama mtu wa security kitu alafu ukabisha, no thank you.
Wakiwa katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere tayari kwa safari, miongoni mwa walimu watakaokuwa sambamba na wanafunzi hao, Mwalimu Shehe Kiocha, kiongozi wa safari hiyo, ameeleza malengo ya safari kwa wanafunzi.
Ni kiongozi wa safari ya leo kuna South Africa, niko wanafunzi 83 na tuna walimu watatu. Safari hii ni safari ya pili, ya kwanza ilikuwa ni siku ya jana, tunaondoka wanafunzi 79, kwa wanafunzi tunapeleka. Tunapeleka South Africa kwa sababu ni nchi ambayo ina vitu vingi sana, kihistoria, kijiografia. Kwa tunaamini wanafunzi wetu wajifunza vitu mbalimbali, hasa kwenye geography na kwenye history. Binafsi mimi ni mwalimu wa geography. Kuna vitu vingi nilikuwa nafundisha kwa wanafunzi wangu, lakini sijawahi kuviona na pia hawajawahi kuviona. Kwa mfano the Cape of Good Hope, hata kwenye historia pia kuna vitu vingi vinafundishwa humo ndani. Kwa wanafunzi wetu tunaamini watajifunza na kujionea vitu mbalimbali ambavyo vimefundishwa katika theoretical. Kwa tunaamini safari hii itafundisha wanafunzi vitu vingi sana. Sana sana kujifunza kwa vitendo na kuona vitu mbalimbali.
Wanafunzi wanatarajia nini katika safari hii?
Naitwa Bestina, ni mwanafunzi kutoka AHMES Secondary School, nipo kidato cha sita. Tunaelekea safari ya South Africa. Tuna expect mambo mbalimbali kama kusoma, kuelimika na pia kufurahia.
Lengo letu la kwenda kule ni kwa ajili ya lengo la masomo, lakini sio masomo tu, pia kwa ajili ya leisure purpose. Sisi hapa wanafunzi tunatarajia kuona mambo mengi mapya, kukutana na watu wa aina mpya kule, kukutana na utamaduni mpya kwa nchi zingine. Pia inatupa fursa ya kukutana na watu wengi, kukutana na utamaduni mpya kama nilivyosema awali, pia kuona mazingira mapya, sio mazingira ambayo tumeyazoea hapa nchini kwetu.
Katika safari hii natarajia mengi kwa sababu kuna mengi ya kujifunza, kuna kuenjoy na mengi ya kuexperience. So like, yani this trip, it has a lot of meaning to me as in I can learn a lot of things and like I can relate whatever I learned in class and whatever I see in social medias with the real life which I'm going to see.
Fursa mpya ya kujifunza kwa watoto wetu. Hivyo ndivyo alivyotamka mama wa mwanafunzi Teresa Kauzeni, Bimule Kauzeni, aliyekuwepo katika uwanja wa ndege kwa lengo la kumsindikiza mtoto wake kuelekea Afrika ya Kusini.
Naishukuru sana shule ya AHMES pamoja na Global Education Link kwa kuandaa hii safari ya kwenda South Africa. Najua watoto watakwenda South Africa watajifundisha vitu vingi ikiwepo elimu na utamaduni ambao watajifundisha kutoka South Africa. Kwa kweli hii safari nafikiri itakuwa mafanikio sana, kwa sababu kwa mfano kwa mtoto wangu ni form 1, nafikiri atajijenga vizuri tangu akiwa mtoto sasa hivi na mpaka atakapokuwa madarasa ya juu. Kwa hiyo nawashauri walimu waendeleze hii safari na wazazi pia tuungane na walimu kwa ajili ya safari hii kwa ajili ya elimu ya watoto wetu, na pia Global Education Link naomba mjitangaze sana katika shule zingine na sehemu zingine ili watoto wengine pia wapate nafasi hiyo.
Wanafunzi hawa wanatarajia kujifunza mengi nchini Afrika ya Kusini kwa kuangaza katika historia ya taifa hilo, nyanja za kiuchumi na kutembelea vivutio vya kihistoria vilivyopo nchini humo.